Kwa wilaya ya Arumeru kwenye utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeendelea na zoezi la kupambana na dawa za kulevya, na kwa wilaya hii mapambano ya dawa za kulevya ni ajenda ya kudumu, na kila mwezi tumekuwa tukifanya mazoezi haya ya kwenda kusaka dawa za kulevya aina ya bangi kwenye maeneo yetu, kwenye maeneo ambayo zao hili linalimwa. Kwa mwezi wa Septemba, wilaya ya Arumeru, kamati ya usalama tukishirikiana na ofisi za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tulifanikiwa kukusanya gunia 90 za bangi, na kwa mwezi huu Oktoba tumeweza kukusanya gunia za bangi 225. Kwa hiyo na kufanya jumla za gunia za bangi ambazo zimekusanywa kwa ndani ya miezi miwili, mwezi wa Septemba pamoja na mwezi huu wa Oktoba, mwezi wa 10, gunia 316. Na siku ya leo tunateketeza gunia 237 za mmea aina ya bangi, lakini gunia nyingine zilizobaki kwa sababu ya changamoto ya usafiri tuliziteketeza kwenye eneo la tukio. Sambamba na hilo, tunateketeza mbegu za mmea huu wa bangi kilo 310. Kama mnavyofahamu, kwa sasa mwitikio wa kuacha dawa za kulevya kulima kwenye maeneo yetu ni mkubwa, na ukifika kwenye maeneo ambayo yamekuwa kilimo hiki kikifanyika kwenye milima ya Kisimiri, Rosinoni, kote sasa hivi hakuna bangi mashambani, na mwitikio wa kuhama au kubadilisha shughuli za kiuchumi kwenye lilo eneo ni mkubwa sana. Serikali ya wilaya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wizara nyingine tumeendelea kutafuta njia mbadala au kutafuta mazao mengine mbadala kwa ajili ya kuweza kulimwa kwenye maeneo haya. Kwa sasa tuko kwenye mazungumzo na makampuni ambayo yananunua pareto, na wengine wameshafika ofisini na wataalamu wetu wa kilimo wameshakutana nao, nami nategemea kukutana nao ndani ya wiki hii kwa ajili ya kuweka mpango wa kwenda kuanza kufanya uhamasishaji wa kuweza kulima kilimo cha pareto. Lakini pia kupitia Wizara ya Kilimo tunaendelea kushirikiana nao na wataalamu wetu wanaendelea kufanya utafiti wa mazao mengine ambayo ni yana high value kwa ajili ya kuweza kuwa mazao mbadala wa zao hili la bangi.
Hili zoezi ambalo linafanyika leo la uteketezaji wa hizi bangi ambazo ni magunia takribani 237 na zaidi, ni zoezi la muhimu sana kufanyika kwa sababu hizi bangi zingekuwa eneo kule mtaani bila kukamatwa, lingeathiri kizazi chetu, lakini pia hasa watoto. Manake wavutaji wengi wa bangi au waathirika wengi wa dawa za kulevya, ukiwauliza au ukiwahoji, wanasema wameanzia utotoni. Kwa hizi bangi zilizoteketezwa hapa au zinazoenda kuteketezwa hapa zitakuwa ni chanzo kizuri cha sisi kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya kwa watoto pamoja na kwa vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano zaidi wa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa mtaa, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kutoa taarifa ili kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya.
Nimefurahi sana kufanya kitu kama hichi. Zoezi kama hili ni la muhimu sana. Bangi kama dawa ya kulevya inaharibu watu, inafanya ni mtu anakuwa hajielewi, kitu kama ulevi. Bangi ni hatari sana kwa afya, kwanza inaharibu jamii kwa ujumla. Sio kitu kizuri cha kutumia.
Mimi kama mzazi nikishuhudia hili tukio linaloendelea hapa la kuteketeza bangi, naona ni zoezi zuri, na kama Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya Kanda ya Kaskazini imechukua jukumu kubwa sana kuteketeza hizo bangi, na navyoona hii hali ya bangi kusambaa mitaani, vijana kutoeleweka kwa kuvuta bangi, Itakuwa imesaidia sana, na nachoomba hiyo tume iendelee kutoa elimu kwa vijana na jamii nzima kwa ujumla, ili hawa vijana wetu waache kutumia haya madawa kulevya ambayo yanapoteza sana nguvu kazi ya taifa, na mwisho wa siku taifa linabaki halina nguvu kazi, wanabaki wazee na watoto.
Vijana wengi sasa hivi mtaani wanakaa tu, hawataki kazi kwa sababu ya bangi. Kienda kwa wamama wanauza bangi, hakuna kinachoendelea. Bangi ziko nyingi, tumefurahia sana zikija kuchomwa hapa. Tumeona bangi ni nyingi sana, tumefurahia sana jamani, watoto wetu watapona. Liendelee na sisi tukimwona mtu anapita na bangi tunamtangaza ili hapa kamatwe na serikali.